Leo nakuzipata ni wapi?
Ni mfanyabiashara.
Biashara gani wanafanya? Alafu katika familia watu wanakuwa wengine wamesha kuwa wanatema mate ni mandondocha, alafu useme kwamba ni mfanyabiashara. Huyo sio mfanyabiashara, huyo ni muuaji.
So final tuko mwaka 2025. Wazungu wanaita 2025. Wale wazungu ambao ndimi zao kidogo ni laini zaidi wanaita 2025. Right now ni kazi back to back. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, majina yangu naitwa Middlesimba na naomba niwatakie heri ya mwaka mpya. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutulinda mwaka wote wa 2024. I know kuna zile ups and downs za kawaida ambazo umepitia, kuna matatizo ya hapa na pale yakosekanaji, lakini tumetoboa, right? Kuna watu wengi sana walitamani kutoboa mwaka huo 2024 kuingia pia 2025, lakini haikuwezekana. So you're not special, bali ni Mungu tu. Yote tunamwachia Mungu na tunamshukuru Mungu kwa kutulinda mwaka wote wa 2024. As I told before, Mr. MIDDL Middlesimba, hayo ni majina yangu, na tuko na habari inayomhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Vanny Boy RAYVANNY. Kuna interview moja ya mama mmoja ambaye alikuwa anaelezea au amekataa gari, alafu akaanza kutoa maelezo kwa nini amekataa hilo gari ambalo amepewa na mtoto wake. Sasa watu baadhi ya, as you know, siku hizi tasnia ya habari pia imevamiwa na baadhi ya watu wakawa wanaweka picha ya RAYVANNY kwamba huyo ni mama yake na RAYVANNY amekataa gari ambalo amepewa na RAYVANNY kwa sababu sijui RAYVANNY ni FREEMASON na vitu vingine kama hivyo. Lakini sio mama yake na RAYVANNY, na RAYVANNY amejitokeza hadharani na kukanusha taarifa hizo. Yule mama, according to watu wanavyodai, ni mama wa kijana mmoja ambaye nadhani ni mtu ambaye anapenda sana umaarufu sasa huko kwenye mitandao ya kijamii, and I don't know kama ni mama yake mzazi au wanafanya tu kiki na vitu vingine kama hivyo. So alikataa lile gari baada ya kusema kwamba mtoto wake sijui ni FREEMASON, so amewafanya sijui baadhi ya ndugu zake sijui nani wanafamilia kuwa machizi ili apate mali na vitu vingine kama hivyo. Na alikataa hilo gari kwa sababu alikuwa anahisi hilo gari linaweza likawa jeneza lake, that's why akakataa. So watu wakaanza kuweka picha ya RAYVANNY kwenye hiyo habari na watu wengine wakahisi pengine RAYVANNY sasa yule ni mama yake kweli, na yule mama amekataa gari ya RAYVANNY kwa sababu sijui RAYVANNY ni FREEMASON, kitu ambacho sio cha kweli. RAYVANNY amejitokeza hadharani na kupinga taarifa hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, taarifa kwa umma, nimeona kuna posti nyingi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mama mmoja ambaye anasemekana ni mama yangu. Hizo ni taarifa za uongo na huyo mama sio mama yangu na simjui wala hana uhusiano wote na mimi. Naomba media blogs na vyombo vya habari vinavyopotosha umma kuacha mara moja kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa. Mama yangu hahusiki na huo upuuzi unaosambaa. Kama unajua wewe ni page au media na umepost, sheria itafuata mkondo wake. Asante.
Leo nakuzipata ni wapi?
Ni mfanyabiashara.
Biashara gani wanafanya? Alafu katika familia watu wanakuwa wengine wamesha kuwa wanatema mate ni mandondocha, alafu useme kwamba ni mfanyabiashara. Huyo sio mfanyabiashara, huyo ni muuaji.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa maana kwa sababu familia wengi wanateketea kwa ajili yake.
Lakini yeye kapambana akajituma kwa ajili ya familia.
Mimi familia hiyo naona kajituma, hapana. Yeye anajinufaisha yeye kama yeye, sio kwa ajili ya familia. Sasa hata
Nje na hiki ambacho amekileta leo, kuna chochote ambacho alishawahi kukileta kwako?
kuna baadhi alishawahi kuvita kwangu navyo nilivikataa hivyo hivyo kama nitakayoikataa zawadi ya leo. Na zawadi ya leo vile vile nitaikataa, sitaki kwa sababu siwezi kuipokea ambayo hii pengine kaniletea jeneza.
Gari hili mama.
Hapana, hii inaweza kuwa ni jeneza sio gari.
Zawadi Boxing Day, juzi ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Baada ya hapo kesho yake ikawa ni siku ambayo watu walikuwa wanatakiwa wawape wapendwa wao zawadi. Kwa hiyo yeye kachelewa, lakini kakutunuku.
Hapana. Hii gari mimi sitaweza kuipokea na sitaipokea kwa sababu hii sio gari, hili ni jeneza.
Kwa hiyo anarudi nayo.
Na hii gari warudi nayo tu kabisa, yani niko lazi.
Kweli mama.
Arudi kabisa na gari lake, silitaki kiuhalisia.
Tofauti na biashara pia ni mwanamuziki yule.
Muziki najua ni mwanamuziki toka muda mrefu alikuwa anajifunza toka niko naye. Lakini sasa yeye tena mwanamuziki akawa na mabilioni ya pesa, hata mama yake mzazi sina. Kwa kweli hapana.
Tunawaona kina Diamond walivyo.
Na Diamond ndio naye, lakini naye si yuko katika chama alichojiunga yeye, na yeye yumo humo.
Kwa hiyo ni mfuasi wa wale wale.
Ni mfasi wa wale wale. Ni wale wale wakina FREEMASON, na mimi ndo nasema hivyo, mwanangu naye ni FREEMASON. Kwa hiyo gari lake alokabidhiwa meneja wake, yeye alichukua gari lake aende nayo toka mkabidhi mwanae, kaka mwanangu, mimi niko lazi silihitaji.
Bana, meneja Hamza, tumemsikia mama. Mama amekaza, anasema kwamba gari lilirudi kwa tajiri kutokana na sababu ambazo amezitaja yeye kama mama. Kabla tujamrejea tena kusikia hatima ya kile ambacho atakiamua, tuzungumze na mama ili kusudi aweze kulipokea gari.
Eh?
Meneja athibitishe haya ambayo mama ameyasema na tumbembeleze, tumpatie gari tuondoke.
Unajua mimi nashughuliza kwa sababu sikutegemea kama inaweza kutokea kitu kama hicho. So hii ni zawadi kama jinsi nilivyokuwa nimeelekezwa, peleka kwa bi mkubwa na mimi namfahamu kitambo, tunafahamiana vizuri. Sasa kidogo hapo sitofahamu sababu kuna vitu vingine mimi ni meneja yake katika upande wa muziki na mambo mengine yote, sawa, lakini siwezi jua mambo mengine ya kifamilia. Sasa haya ni mageni kwangu na nadhani haya mambo yatakuwa ni ya kifamilia. Mimi nadhani hatunihusu tena.
Ila meneja, kwa zile tuhuma ambazo amezisema mama, wewe ni meneja, najua unayajua mengi, so we can share chochote kile ambacho unakifahamu. Mama amesema ni FREEMASON. Nyie mnafanya music lakini pia mna biashara zenu nyingine. Ili unalithibitisha vipi ambalo amelizungumza mama?
Kijana haeleweki kweli yule. Yule kijana kweli haeleweki. Kijana haeleweki. Mimi mwenyewe kweli nafanya naye kazi lakini haeleweki. Nikikwambia haeleweki hivyo, haeleweki. Yule mchizi haeleweki.
Maanisha hivyo.
Mchizi haeleweki. Sababu mambo mengi, sababu mimi ni mtu wa karibu.
Ana mambo mengi.
So sometimes huwa napitia mengi na mimi kama mimi sometimes huenda yani huweza yakafanana na huyu anavyosema, kwa sababu yule mchizi siku ya Jumanne kwanza afanye kazi.
Okay.
Hata kama kuna show milioni 200, sio atoke ndani afanyaje.
Hawezi kufanya kazi.
Sasa siwezi kujua ni mambo ya kifamilia au vipi. Wewe siwezi kuelewa. So kama bi mkubwa katema hii, so case, so mimi naona kama tayari mambo ya kifamilia sasa sijui. I don't know. Hii si imenichanganya kidogo.
Unambembeleza mama achukue gari au mama unamwambia kitu gani?
Mama mimi mama nimemletea gari paka hapa.
Maana
Lakini kwa maneno aliyozungumza mwenyewe kidogo yani kuna maneno fulani mtu akiongea haupaswi tena kudoubt. Huyu ni mtu mzima. Hakuna mtu duniani ambaye hapendi zawadi. Tena hasa umeletea gari kama hii, bi mkubwa anatembea kwa miguu alafu alete gari kama hii ikatae. Hujue kuna namna basi.
VX New Model.
Siwezi jua. Haya ni mambo ya kifamilia tu. Nitaenda kaa chini vizuri na msanii nitaongea naye. Lakini mimi kisha sasa hivi mimi nitarudi nayo. Nitarudi nayo nitakuipaki pale nitaongea naye. Itakapokuwa nitawajuza.
Mama wanasema mtoto anaweza kumkataa mzazi, lakini mzazi hawezi kumkataa mtoto. Tayari zawadi imeshakuja hii hapa na zawadi haiwezi kukataliwa.
Mimi ndo nimeikataa. Yaani mimi sitoichukua. Japo mnasema kwamba mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Mkono wangu mimi siwezi kuikata. Ila zawadi yake kaka naye mwenyewe na familia yake. Kama na mke, kama na watoto, akakabidhi watoto wake. Ila kwa mimi niko lazi. Sichukui zawadi ya gari, ili jeneza hii.
Wengi wanafanya music na wanawasaidia wazazi wao. Tunaona watu tofauti tofauti. Mama, kwa nini? Yaani kipi hasa ambacho kinakufanya unakuwa mzito hivi?
Hello?
Yaani mimi kinachofanya kuwa mzito kwa sababu hii kazi ya mwanangu sielewi, ni haeleweki.
Hello? Upo live hapa?
Kwa sababu angekuwa light ni anapata hela.
Tuko live pia na meneja kamcheki Tajiri Chui na tunazungumza naye.
Nimekuja
Bana Tajiri, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje ndugu yangu?
Safi, uko poa?
Niko vizuri kabisa naambia.
Bana, tuko na mama hapa, tukawa tumekuja kumkabidhi gari, lakini cha ajabu amelikataa kutokana na kwamba hueleweki ama haelewi nini ambacho unakifanya kama mwanaye. Anahisi pengine uko FREEMASON, pesa zako sio za halali na vitu kama hivi hapo. Labda pengine kuna chochote ambacho unaweza kukizungumza.
Ile gari ambayo nilimwagiza ambayo ni gari aende kumpatia kaikataa.
Ni gari VX New Model.
Ndio nilimwagiza hapo ni sababu mimi nimesafiri kidogo, nilimwagiza nikamwambia aende akamkabidhi pale nyumbani. Umeona? Unajua wazazi wengine bwana, kuna nyumba nimemjengea, nikataa kuishi halali humo kwenye hiyo nyumba. Na nini nilimnunulia paa kitanda kila kitu. Nikamwekea pale ndani aweze kuishi vizuri na yeye. Akakataa hata kitanda chenyewe akilalia. Hebu jaribuni basi kumsaidia kumwelekeza hapo ili aweze kukubali.
Kwa kile ambacho yeye anakisema kutokana na kwamba anatilia mashaka fedha zako ambavyo unakuwa ukizipata, so hicho ndicho ambacho ni kikubwa ambacho yeye kimemfanya aweze kulikataa gari. Pengine tuthibitishie ama mthibitishie mama kuhusiana na hizi tuhuma ambazo anazipeleka kwako.
Bwana, nishajaribu sana kumjenga, kumwelekeza, kumwambia kwamba haya mambo bwana, sawa yapo, lakini hayawezi Fanyia madhara yoyote. Wewe hivi vitu unavyoelezewa kama zawadi hivi vikubali, vipokee, ishi navyo. Lakini sasa yeye amekuwa mtu wa mitandaoni sana, kuchungulia, kuangalia huku na huku, nini mtoto wake anafanya nini, nini sisi tunafanya huku. Hebu jaribuni bwana kumsaidia kuongea. Sababu nishamwelekeza sana kwa nimeshachoka, endelea simu siongei.
Sawa, lakini pia tunatamani kufanya mwendelezo na wewe kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho mama amekifanya. Pengine kesho au lini utakuwa umewasili kwa ajili ya wewe kukutana na sisi na kuzungumza kuhusiana na hili tukio la leo.
Mimi hapa sasa hivi niko Lagos na nilishakata tiketi tayari ya kurudi. Kwa hiyo leo usiku napanda muda wa saa 3 usiku, alafu nadhani mpaka kesho nitakuwepo hapo. Tuonane ya kesho saa 4.
Sawa, ina noma kaka, pamoja sana tajiri.
Wewe sana ndugu yangu.
Bana mama, tumemsikia mwanao ambaye ni Tajiri Chui. So amesema tuendelee kukubembeleza ili kusudi uweze kulichukua gari. Tukamilishe mwisho kabisa, nini ambacho nakizungumza kutokana na hiki ambacho Chui amekiongea?
Mimi kukamilisha kwangu mwisho, gari lake silichukui, silihitaji, aende nalo tu.
Mtu wa ibada sana mama.
Mimi nina swali, swala tano,
Kwa nini kijana alikengeuka?
sielewi mwenyewe. Si unajua watoto wetu hao tamaa nyingi. Kwa hiyo tamaa ile ndio imemfanya hivyo. Ye mimi kiwasia kabisa gari silichukui.
Hamza anatukimbia.
Imekuwa ngumu.
Sasa Hamza, tunafanyaje? Gari hapa tuko nalo na lipo getini hapa.
Mimi narudi nayo.
Tumefika getini na lilikuwa liingie ndani, lakini mwisho wa siku litakiwa lirudi kule ambako limetoka.
Mimi narudi nayo.
Tunafanyaje Hamza?
Narudi nalo gari. Gari nachukua kama mimi namheshimu sana bi mkubwa. Mimi nachukua gari narudisha nyumbani. Uzuri amesema kesho saa 4 atakuwa ameshafika. Atakapokuwa amefika basi kama kutakuwa kuna chochote tutajuzana tena.
Yeah.
Lakini gari naondoka nayo.
Sawa, lakini umeonekana uko upande wa bi mkubwa na tajiri ni jamaa yako kabisa, ni wewe ndo unasimamia kile ambacho anakifanya.
Ni kweli, lakini sasa kulingana na unajua kuna vitu vingine havihitaji tena mazungumzo mengi, kwa sababu mimi nimechukua gari nimeleta na jinsi ulivyosikia bi mkubwa kaikataa. Na mimi siwezi kuiacha hapa nikaitelekeza nje. Umeona? Kwa sababu hii ni pesa ya mtu.
Inabidi arudi nalo.
Pesa ya mtu hii. Kwa hiyo mimi inabidi nichukue hapa sasa hivi ile gari nirudishe wapi? Nyumbani.
Yeah.
Mpaka mwenyewe atakaporudi kesho tutakaa kikao tena. Tutakapozungumza basi tutajua, yani tutajua tunafanyaje. Lakini mimi sasa hivi lazima nirudi nalo. Bi mkubwa alikataa kata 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 kufungua geti.
Bana, sisi tunaishia hapa kwa leo. Mama, nikushukuru kwa muda wako na nikutakie pia majukumu mema na ibada njema kwenye kile ambacho unakifanya.
Amina, na mimi nakushukuru sana. Karibuni mwaka mpya.